Hofu imetanda miongoni mwa maelfu ya watu wanaoishi katika shamba la zaidi ya ekari 900 maeneo ya Njiru, Chokaa na Mihango ambapo mahakama iliagiza kuhama kabla tarehe 31 mwezi Desemba. Mahakama ya mazingira na ardhi ilibaini kuwa ardhi hiyo inamilikiwa na familia ya marehemu Gerishon Kirima na kuagiza wanaoishi hapo kuondoka au wafurushwe kwa lazima. Hata hivyo, wakazi wanaelezea matumaini ya kupatikana kwa njia mbadala itakayozuia kutobomolewa kwa majumba yao. Familia ya Kirima imesalia kimya kuhusiana na swala hilo.
Tunapozuru karakana yake katika eneo la kwa Kirima katika barabara ya Kangundo Road, Steve Kokoyo, fundi wa magari, yuko mbioni kuhakikisha gari la mteja wake liko sawa ili kurejea barabarani. Ila usilojua ni kuwa eneo ambapo amekuwa akifanyia biashara kwa miaka 13 huenda akalipoteza kufuatia uamuzi wa mahakama uliothibitisha kuwa ardhi ekari 978.5 eneo la Njiru, Chokaa na Mihango inamilikiwa na aliyekuwa mwanasiasa marehemu Gerishon Kirima. Sio tu biashara yake bali pia nyumba anakoishi.
Hapa Njiru nimekaa since 2009 mpaka wa leo. Shamba niliuziwa wakati hiyo 200,000. Ni 30 by 60. Mi kwangu ni 30 by 60 hapa kando. Chenye walinipea ni share certificate. Hiyo ndio kitu niko nayo, hakuna kitu ingine.
Kokoyo aliyekubaliana na uamuzi uliotolewa na mahakama ya mazingira na ardhi anaomba kuwepo kwa majadiliano baina ya wakazi na familia ya Kirima. Kulingana naye, ubomozi wa majengo eneo hilo utaathiri maelfu ya familia.
Kama kuna nafasi yenye wakaaji wanaweza access kwa wenye shamba, nilikuwa naomba tu watu waelewane, kaa ni malipo, kaa ni fine, tupigwe fine, tulipe.
Ziara yetu katika mtaa huu ikidhihirisha wazi gumzo zinazoendelea hapa, wakazi wakifanya mikutano ya kujadili hatima yao baada ya mahakama kuagiza waondoke kwa hiari ifikiapo tarehe 31 mwezi Desemba au wafurushwe kwa lazima na familia ya Kirima.
Niliingia kwa hii shamba 2015 na nimejenga kwa hii shamba, nimekaa hiyo mwaka yote mpaka leo. Na hiyo wakati wote nimekaa, sijawahi sikia hii mambo ati Kirima walikuwa na title ya hii shamba yote. Nilikuwa na habari alikuwa na title ya eka 8 pale juu kichinjio.
Kuna wengine wameshakufa, mababa zao wamekufa, watoto wamebaki. Mtoto atatoa nyumba yao kupeleka mahali pengine na afanye kazi.
Tulizuru eneo ambako marehemu Kirima alikuwa amejenga kichinjio ndani ya shamba hilo na ambacho kilifunguliwa mwaka 1977 na aliyekuwa mwenyekiti wa benki ya KCB wakati huo marehemu John Michuki. Marehemu Kirima alipata mkopo kutoka kwa benki hiyo kununua ardhi hiyo na kujenga kichinjio ambacho kimeathirika kibiashara kutokana na unyakuzi uliozuia barabara kuelekea eneo hilo. Duru karibu na familia zikituarifu kuwa familia bado haijaamua hatua itakayochukuliwa kufuatia uamuzi wa mahakama, huku wakitarajiwa kufanya majadiliano kabla ya kutoa kauli yao. Licha ya kumiliki zaidi ya ekari 900 ya shamba katika eneo hili, miaka 13 baada ya kufariki kwa mwanasiasa Gerishon Kirima, shamba lililosalia ni hili la ekari 5 na ambalo alikuwa amejenga kichinjio miaka ya 70. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.